Mkivunja hizi sheria za constitution yenyu, nyinyi mkizivunja, kuna inaitwa aje? Kuna board yenye inaangalia hizo vitu yenye inawashtaki nyinyi, ama ni hii law moja tu ya Kenya?
There is a board ambaye ziko, kuna kama Mapake. Mapake is a board that governs mortician. Vile unaona kama ya nurse iko, ya doctors iko, pia kuna hiyo, kuna Mapake na kuna hii ingine nitaje.
Ah, tujasikia. Kwani huwa wagomi?
So
Unajua manasi unajua juu ya kugoma.
The problem ni kwamba haijakuwa that strong. Umeniget? Mortician bado haijakuwa something that is very strong. Hiyo
But ni kitu imeexist miaka mingi.
Lakini Mapake was formed, haijakuwa formed kitambo. Mapake
Undertakers wamekuwa for the longest time.
Yeah, but hawajakuwa na mtu pale juu.
As long as doctors wana exist, morticians wana exist.
No, Ilikuwa mortician wa under nurse.
Also ni kitu imekuja kujiseparate.
Yeah, so saa hii ndio inajaribu kujiseparate. Let me say so. Umeniget?
Kujieka kama kama kikundi peke yao.
Kujieka sasa Iwe like hii inasimamia mambo mortician.
So saa hiyo Wanajaribu ama officially wako
Officially wako. Umenipata? But ni ile like hawajapata ile power. Umeniget? Ile like power ile ya kuweza kusikika, unaelewa? Because bado hata most of morticians bado wajui wengine, na wengine hata waelewi inasimamia nini actually. Ndio bado inaendelea kujiform. Yeah. So kuna hiyo, kuna zinakwanga mbili. Yeah. But zinakwanga so dormant. Ile like wasee
Na hii shughuli ya mortician iko na, kuna levels kama venye najua kuna daktari, huu daktari husimamia kitu fulani. Kuna madaktari wa heart, hawezi kung'oa meno. Kuna madentist, kuna ukienda eye clinic utapata. Kuna levels za hii.
Yeah.
Ama mortician ni mortician?
So initially in Kenya ndio tuko na hii design ya mortician ana cover everything. But kwa country ambaye zingine kuna mortician, kuna embalmer.
Fafanua.
Embalmer ni ule msee sasa huwa anaembalm mwili. Umepata? Professional embalmer.
Kwa watu wenye wajui embalmer ni nini, sisemi mimi sijui.
Si ndio
Kwa wenye wajui waelezee.
Kwa wale wajui ni these are people ambao mwili lazima ipreserviwe, na ita preserviwe through some chemicals, hiyo formalin nini nini. So kuna au the person ambaye huwa anafanya hiyo kazi anaitwa embalmer. Umeniget? Na kuna mortician. But Kenya kuko tu na mortician, hakuna embalmer. Wanageneralizing, as long as you work in mortuary you should know how to embalm, so it is fine, no? But kwa country zingine unapata embalmer is separate.
Afanyi, yeah.
Hayafanyi kazi ya mortician.
Akienda Kusomea.
Yeye anaenda kusomea jinsi tu ya kupreserve the body, the dead.
Wakati kuna shughuli ingine
Sasa akishamalizana na hiyo hapo anaachilia mortician afanye. Because kwa video hata zangu hapo mbeleni kuna mahali nilisema, nilidescribe the work of the role of a mortician. Mortician pia anafai kuarrange for funeral.
Eh? Na hapo umesema nasoma. Hapo umesema nitasoma.
Itabidi usome hapa.
Itabidi nimesoma.
Hapa itabidi urudi class.
Ana arrange funeral kama nani?
Mortician purpose role yake ni kuarrange pia mambo ya funeral.
Funeral yetu.
Mtu akikufa mortician anafai ku au ana guide the family.
Au jamaa, si tunaenda huko, wakishatutolea mwili yetu si tunamwacha huko.
So that's Kenya. That's Kenya sasa vile iko. Sijui kama umenipata. Because Kenya mambo ya mortuary science ndio iliintroduciwa. Haijakuwa hapo for long. Sijui kama umeniget.
Nakupata.
But in other countries ambaye zime grow, kuna sasa ndio unaonanga, unaona hizo other countries kuna kuanga like mtu anazikwa tu na funeral mortician director na undertaker pale na family ya watu wawili, wanamaliza hiyo shughuli. But Africa bado tuko na ile like, so ndio unaona Africa, the purpose of mortician inakuanga tu kwa mortuary.
Juu lazima Africa lazima watacollide na culture.
So ni ile design majuu kuna kuanga na hiyo design, mortician ana arrange hadi funeral. Ana guide the family. Umenipata? Wanakuja chini, wana budget even, wanakaa chini na family, wana budget even for the funeral.
So mimi, jamaa wetu amekufa. Ashaondokea. Si tunakuja kukutafuta wewe.
Yes.
Elias, sasa kuja tupangie.
Sasa hata utakuja kutafuta, si utanipata pale mochari sasa. Utanipata pale mochari. Ndio maana nimekuambia pale mochari kunafai kuwa na embalmer, kunafai kuwa na mortician, na kuna kuwa na, unapata kuna funeral director. Umenipata? The overseer
wa hii yote.
wa hii Shughuli yote. Umeniget? Those three people have different roles. Umenipata? But Kenya sasa bado hatuja grow hiyo kiwango.
According to nini tunafaa kufanya tufike hiyo level?
Even in education yetu, system ya education ya kusomea mambo ya mortuary, mortician anasomea everything. Ambapo yes, mortician anafai kuwa unajua tu, but kwa country zingine inakuanga embalmer ni embalmer.
Do you feel like kuna level ya education yenye wewe ulipata huku yenye elsewhere kwa hizo countries unasema zimegrow, kuna vitu zenye ungetaka kuongezewa maarifa?
Vizuri sana, mingi.
Kuna vitu mingi sana unajua ulimiss.
Vibaya sana.
According to knowledge yako, venye umekuwa kwa hii industry, unajua kuna vitu mingi zenye haziko, hazipeanwi, Haziko offered kwa
mingi sana, yeah. Hazipeanwi. Kwa hii curriculum ya Kenya, mortuary science, na ambapo ziko nje. Umeniget?
E.g.?
E.g., hata angalia, by the time inafika mahali there's PhD in mortuary science, masters in mortuary science, degree in mortuary science. Ilhali Kenya we are in diploma. Sijui kama Hakuna level juu.
Hakuna level juu ya hiyo.
Na diploma imeintroduciwa tu juzi, haikuwa, it was certificate.
Mimi, according to me, hapo nyuma kiasi, kuna watu kadhaa najua washaikuwa kwa mochari Kenya, lakini sijaisikia historia yao ya kusomea kitu.
Thank you. Ndio unaona sasa. Juu kitambo wasee walikuwa wanajuanga anybody ambaye anafanya kazi kwa morgue hakuwa usomee, ulikuwa uende uchukuliwe tu jamaa tu.
Bora uko na unajiamini,
unajiamini, uko na courage, yeah, unatumia madawa, we kama unaweza fanya umenipata?
Na Actually imekuwa normalized kutoka kitambo, tunajua watu wa mochari hawawezi kuwa normal.
Yeah. Na
watu wenye wanakuanga huko ni watu wamekula vitu zao.
Na ndio maana niko hapa.
Hukula hizo vitu.
Na ndio maana tuko hapa in Mortician Podcast so that we can relearn.
Wewe shule Ukiwa sober kwa mochari.
and relearn, relearn. Yes. Sasa Hapo ndo tumefika.
hapo ndo tumefika saa hii. Juu no, mi, actually wacha nikwambie, ukifika enzi za kitambo, watu wa mochari wako watu unaweza angalia hivi, unaweza angalia Niambiwe, "Wachana huo jamaa bana.
Approachable.
Jamaa hufanya mochari." Huwezi mchokoza.
Ni hivyo. Hata sahi bado the nini of Kenya bado iko hivyo, Bado haijatoka.
haijatoka kabisa.
Umeniget? So bado watu hawajatoka na hii tunaita kaluma ama myth. Umenipata? Bado haijatoka kabisa. People wakisikia tu morgue inakuanga, yani Africa, I think Africa they have not accept kwamba death is part of life.
True, true.
Umenipata? We tend to ignore death. So ndio maana hata unaona ikiokaa inakuanga, hey, kuna shetani imetokea.
Na kwa hiyo part ya kukosa kukubali death ni part ya life. Mimi sasa tunachukulianga hiyo ni business, ni normal business kwa watu, vitu ziko venye unasema. So si tunajua jamaa mochari pale ende hivi apate hujaisha kabisa, atakumalizia ndio mboka, ndio alipwe.
Hizo vitu zinakuanga, hata unapata hata kuna time I did a video nikisema like, yeah, kuna wasee wanaharibia juu ya hiyo, unaniget? Na because
Is there, according to constitution ya tunaongelea sahii, kuna kitu naweza fanyiwa ama mahali naweza pelekwa nikapatikana nikispread kitu kama hiyo?
Yes. False allegations.
Mimi naambia watu majamaa huko, wa majamaa tu ni shughuli. Watu hata wanapatiwangwa watu hosi wenye wajakufa.
Kuna sasa ndio unaona sasa kama saa hii nimekuambia kuna hiyo those two organization ambazo zinakama and then they are forming up sasa.
Oh,
Unaona get that's in a government.
Do you feel kama so far ziko zinataka kuwa represent to the fullest ama ni just another way ya ku add another board ya ku create opportunity kwa watu wengine? Juu saa zingine utapata kwa hizo board, kwa hizo ofisi, watu watakaa labda ni watu hata wana any idea about chenye watu wana go through huku chini. Hata hizi manasi zinafanyikanga hivyo, unapatanga wale wako top hata waelewi nini nakuanga hapo.
Yeah, kuna vitu kama hizo Actually, yeah.
Iko hivyo.
Kuna vitu kama hizo because ile malalamishi nimepata nao, unapata maboi wangu wengi hata wanaulizanga wako like, job iko aje? Mnaget?
Yeah.
Yes, mnasimamia. Si muongelee mambo ya hata salary. Mnaget? Because even the members
Vitu zina affect deep.
Yeah, the members unapata they are poorly paid. But what is this?
An average mortician analipwa aje?
Average, kwanza Kenya inalipwa vibaya sana, let me tell you. Kenya poorly, inakuanga poorly paid.
So yeah, but ina make sense juu ndio maana utapata kwa morgues jamaa mortician, venye umesema in other countries watu wenye wamedevelop, mortician anafanya kazi yake, but huku anataka paka akunyoe ndio make extra cash.
Huku anataka ndio Make extra cash. Umeget? Huku anadepend hadi Hata unaona sasa ako like hata hiyo service ako like hata kuna ile like ukikam su appreciate to tips.
Anataka amuoshe.
Mortician hadi wa Kenya anagoja tu tips.
Unaambiwa ni aje, by the way, huku kuna place watu wanaekangwa bana vibaya, but ukitaka aekwe poa, aekwe kwa shelf better, aekwe kwa shelf better.
Thank you. That's what happened. Ukitaka ni kutekea huyu relative wako, si ucheze kaa wewe and then mimi nitaangalia hii mwili vizuri. Umeget? So that's what happens.